Alhamdulillah thumma alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu alotuwezesha kurudi tena sehemu kama hii kuweza kumkumbuka mzee wetu kipenzi chetu alofanya kazi katika tariqa, aloitumikia kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mwingine ni mwalimu wetu Mwalimu Amini. Mwalimu Amini, sababu ya kuitwa Mwalimu Amini ni kwa sababu alipata wazazi wazuri walomlelea kwa malezi mazuri mpaka baada ya kufika kiwango cha kusoma wakafanya bidii wakamsomesha, na baada ya kusomeshwa akaweza kufanya kazi aliyosomeshwa na mashekhe zake. Akasomesha watu walokuwa ni fuhul, mijana dume, ndo wakampa jina la mwalimu. Na zamani ilikuwa huitwi mwalimu tu kama leo. Leo kila mmoja ni ustadhi, kila mmoja ni shekhe, kila mmoja ni kadhaa. Lakini zamani ukiitwa mwalimu basi umekubalika na wanazuoni, umekubalika na wasomi, ndo kaitwa Mwalimu Amini. Mwalimu Amin, aminun fil ilmi, alikuwa ni mwaminifu katika elimu, hakubagua, hakuchagua katika elimu, alisomesha kila anayetaka kusoma. Na leo ukiangalia ndani ya Mombasa na nje ya Mombasa, ana watoto wengi ambao walotoka katika mikono yake. Wala fakhr, wala sikujifakhiri, bali alifanya ni kazi na alisomesha. Leo tukiita Shamsia, basi ni watu idadi la idada laha, hakuna idadi, ni wengi sana Shamsia, kwa sababu ya takwa yake na uchamungu wake alofanya mpaka akatoa wanafunzi kwa bidii yake elimu. Ni aminu fil mahabba, alikuwa ni mwaminifu kwa jina lake lenyewe kwa kutia mahaba. Wote walikuwa wakimpenda na yeye akiwapenda, haswa kizazi cha Mtumi ilikuwa akikipenda sana, na wanapokuja katika hadhara basi yeye ilikuwa haoni mtu mwingine ila ni kuadimisha kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni aminun fil muamala, alikuwa ni mwaminifu katika muamala. Aliamiliana na watoto wadogo, aliamiliana na wakubwa, aliamiliana wanasokuwa na akili pia. Ilikuwa yeye akiamiliana na watu wote. Kwa nini? Ni kwa sababu jina lake ni Amin. Amin ni jina ambalo ni la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alopewa na watu wa Makka baada ya kuonekana uaminifu wake, na wazazi wake walimpa fali ya Amin, na yeye akawa mwaminifu, na mpaka alipokuwa katika uhai wake, katika ibada zake, katika muamala wake, katika suluki yake, katika mambo yake yote alikuwa ni amini. Katika ibada usiulize, alikuwa ni amini katika ibada kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, akijikurubisha, akisoma Qur'ani. Si kusomesha watu tu, si walimu wa leo. Walimu wa leo husomesha watu Qur'ani, wao wenyewe hawasomi Qur'ani. Lakini yeye alikuwa akisoma yeye Qur'ani kisha akisomesha watu. Khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu, ile ta'allama al-Qur'an, akajifundisha Qur'an. Hakujifundisha tu kwamba ajua tu kusoma Qur'an, akiisoma Qur'ani kisha wa'allamahu, na akafundisha watu na akawatia himma watu wasome Qur'an. Huyu ndio mwalimu Amini. Tukija katika sehemu kama hii tukimalizia, huwa twakumbuka hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia, kuntu nahaitum an ziyarati alquburi ala fazuruha, nilikuwa nimewakataza nyie kuzuru makaburi, sasa zuruni. Kwa nini muzuru? Fa innaha tudhakiru almaut, hakika huku kuzuru hapa tulipokaa hutukumbusha sisi kwamba huyu alikuwa amefanya aliyoyafanya, aliamiliana na alizaa, akaoa, akafanya.
Lakini leo uko chini ya ardhi. Kwa hivyo utakumbuka na wewe iko siku utaondoka. Ndio Sayyidina Uthman bin Affan alipokuwa akienda kuzuru makaburi, ilikuwa akionekana yualia mpaka ndevu zake zikiroa machozi na kugaagaa kwenye mchanga, ikawangia mchanga. Yualia mpaka ndevu zake za roa machozi na mchanga. Jamaa wamwambia, ya Amirul Mu'minin na Sayyidina Uthman, kwa nini wafanya haya? Je, wamlilia huyu aliyoko ndani kwenye kaburi kwa sababu ya huzuni kama hiyo, ama ni vipi? Amwambia, silii kwa sababu ya huyu, huyu amekufa, yake yameisha. Nalia mimi hali yangu itakuwa vipi siku nitakapoondoka katika ulimwengu? Nalia mimi hali yangu siku ambayo nitatiwa kwenye mwanandani, vipi hali yangu itakuwa? Ndo watu waliozuru makaburi wakaelewa kuzuru makaburi. Ndo mashaka zetu wakatufundisha kuzuru makaburi, kwa sababu huenda hasa ukija siku kama ya leo kuzuru katika makaburi, huweza moyo wako ukalainika na ukarudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe nafahati zao. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao. Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia zao. Mwenyezi Mungu atufishe katika njia zao. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin nar. Allahumma ighsilhu bil ma'i wath thalji wal bard kama yunqqa thawb al abyad min ad-danas. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dua. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نستودعك ونستحفظك أدياننا وأرواحنا وأجسادنا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي عين وذي حسد وذي حسد وذي بغي وذي سحر وذي مكر وذي ظلم وذي إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة. اللهم اجعلنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة. ذمتنا دام في الحال إنك أنت السميع الدعاء. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا رحم المساكين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب يا قاضي الحاجات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد الله رب العالمين. أحسنت شريف.
Naam. Nakusikia.
Naam. Sasa kuinuka. Inuka. Bismillah. Switch. Muhammad.